Asante pia kwa sababu umenisamehea. Na feel like a brand new person.
So sahi bro unaweza smile na mamako.
At least unajua sasa vile mambo at least unaweza smile na yeye juu sasa ni mama yangu.
Eh? Eh.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuanza kabla sijafanya chochote.
Eh. Mm.
Unajua bure ningesema hata nileta watu hapa hata waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe juu ya hiyo chuki.
Mm.
So mi nimefurahi sana na mi nafurahianga sana nikifanya kazi na naona matokeo instant.
Mm. Mm.
Daktari asante.
Mm.
Najua ita take time.
Mm.
Lakini step ya kwanza ndo muhimu.
Mm.
Sasa asante kwa kukuja leo.
Mm.
Hiyo ndo naweza ambia daktari, asante sana.
Na mimi nitawashika mkono mpaka kila kitu ikuwe sawa.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu akubariki kwa sababu step ya kwanza isha take place.
Mm. Mm.
Na naona nafurahi kuona my son ako hapa na mimi na amenisamehea.
Mm.
Hii time yote unaweza acha nilale na mama yangu na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanatu record, seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama umelala na yeye, hiyo tangu alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa, Naomi,
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya
umesema unaitwa Naomi. Sasa fanya hivi Naomi.
Ah, shut up.
ukalala na mtoto wako.
Hello hello guys, man, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, nishatafuta Frank manze, nimemleta hapa hivi. Unajua nataka waongee na daktari pia Naomi akiwa hapa hivi na mama yake hivi manze. At least tuone kama wanaweza rudiana wakae pamoja. Then from there daktari ataanza kufanya ile kazi yenye alisema. Yeah, so Frank yuko aje bro?
Mimi niko sawa.
Uko sawa bro?
Niko sawa sana.
Mm.
Naona mamangu hapa.
Mm.
Niko sawa, maisha ni mzuri.
Mm. Na upo uliona ile siku venye uliona Akinyi mambo inachemka na huyo anko yako. Eh?
Kenye ilifanyika last time mimi siku expect.
Eh?
Sikuwa na expect kenye ilifanyika, lakini hii familia mambo yao ni ngumu sana.
Mm. Mm.
Anyways, wacha tutaona kama tuta move past hiyo.
Mm. Haya basi poa. So tumekuja hapa na daktari, tunataka muongee na yeye, alafu pia kuna maswali kidogo anataka kuulize, then from there tutajua what next, sawa?
Haina mambo, mimi niko hapa.
Haya. So daktari, huyu sasa ndio Frank.
Okay.
Mm.
Kijana ambaye si mbaya.
Mm.
Habari ya mtoto yangu.
Mimi niko salama.
Yes.
Nimekuja leo tuongee na wewe daktari kidogo. Tuone vile mambo itaendelea. Nimesikia uko na maswali unataka kuniuliza.
Yes. Unajua chenye imetuleta hapa. Unajua makosa hutendeka. Makosa hutendeka na hatuwezi isha tukiregret, na makosa inatendeka tuna solve, tunasonga mbele. Hivyo ndo tunajenga nchi.
Mm.
Hatuwezi sasa kaa kulaumiana kila siku kila siku, kwa sababu unaona hata wakati mnara wa Babeli ulikuwa unajengwa kuna makosa ilitendeka, na kwa sababu ya kulaumiana kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndio maana ukabomoka.
Mm.
Sawa sawa. Lakini kama wangesolve na waone ni nini tunaweza fanya next ungejengwa na ungefika mbali sana.
Mm.
Na sasa ndio maana tumekuja hapa tunataka kusolve makosa ambayo ilitendeka, alafu tusonge mbele.
Mm.
So habari ya Frank, umesema uko salama.
Mm. Amesema ako salama kabisa. Eh.
Sasa Frank, umekubali kwamba huyu ni mama ama bado uko na
Mm. Eh. Kitu yote unataka kuuliza wewe uliza daktari na umjibu maswali anakuuliza.
Daktari, mimi sitadanganya, mimi nitasema ukweli vile iko.
Mm.
Kukubali ni ngumu juu unajua kenye ilifanyika ni uchungu sana.
Mm.
Ni uchungu sana kenye ilifanyika.
Mm.
Tumekubali lakini bado hatujaleta moyo wetu hapo hiyo point ya kukubali.
Mm. Lakini ulikubali ni mama yako, but sasa zile vitu zenye zilifanyika ndio moyo bado huja nini, huja heal.
Though kukubali nilikubali ni mama yangu juu kweli ilishapatikana ni mama yangu.
Mm.
Lakini sasa unajua hiyo part ya kuheal juu ni uchungu kenye ilifanyika.
Mm. Mm.
So bado tuko kwa hiyo process, alafu tutaona vile kutaenda, lakini kukubali nilishakubali ni mama yangu.
Mm. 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 Haya basi poa.
Sawa sawa. Na unajua katika methali yangu nasema huwezi laumu, unalaumu kuku, unalaumu na nini?
Mm. Mm. Ukilaumu kuku unalaumu na mwewe pia.
Unalaumu na mwewe.
Eh.
Sasa kuna kuku na mwewe bado hapa.
Eh.
Unalaumu kuku, unalaumu nini?
Eh.
Huyu pia hakuwa anajua kwamba ni mtoto wake.
Eh, huyu eh.
Sasa huwezi mlaumu sana, lakini pia unamlaumu kwa sababu ukiangalia umri alikuwa anaona huyu hawezi kuwa boyfriend yake, si ni kweli?
Mm. Mm.
Ukiangalia kijana pia analaumiwa kwa sababu ukiangalia huyu hawezi kuwa girlfriend yake.
Mm. Mm.
Ama uliona huyu ni rika yako mtoto yangu?
Bro, sema tu kweli, mbona ulifall in love na huyu?
Si kuona ni rika, lakini sikuwa nadhani ameniacha sana na miaka kwa sababu unaona bado anakaa msichana msichana. Sasa siku
Lakini kwa umri uliona kabisa ni mkubwa, si ndio? Sasa pia unalaumiwa, ukweli ama uongo?
nilijua ni siwezi kataa, nalaumiwa, yes.
Kama uliona kuna kakitu juu alikuwa Amerika. Si ndio daktari kama aliona hivyo?
Yes.
Eh.
Sasa pia kuna mahali pa kulaumiwa, si ndio?
Mm, mm.
Na sasa mtu akikubali lawama hivyo, hapo sasa ndio
Mm. Mm.
tunafungua channel ya kutaanza kutafuta solution, tutafute msamaha, alafu maisha iendelee.
Mm. Mm.
Unajua mtu akijua amekosea, hata mimi ndio ni kudiscipline ama mimi ndio nikupe uwanja wa maybe ku resolve kitu. Kitu ya kwanza lazima ukubali makosa. Na unaona mama amekubali, mtoto amekubali, kumaanisha wako willing kusolve na kusonga mbele.
Mm.
Lakini kama kuna mmoja angekataa, mimi ningeamka tu niende, kwa sababu naona ni kama unafanya kesi na mawe, unaweza fanya kesi na mawe.
Na huwezi fanya kazi na mawe daktari.
Ndio. Sasa mtoto yangu, niko hapa kwa ajili yenu na niko hapa mambo iendelee mbele.
Mm. Mm.
Hebu nipe tu story kidogo vile mambo ilikuwa, kwa sababu kuna mambo kidogo nataka kujifunza kutoka kwa hiyo story ambayo ulikuwa umekuwa ukipitia.
Mm.
Alafu sasa kwa tupitie kwa hiyo nitaona vile tutasolve, na kuna mambo kidogo nitafanya, yani ni kama kimila iishe hiyo mambo isiwafuate.
Mm. Mm. Mm.
Unajua unaweza fanya kitu ikufuate milele.
Mm.
Hiyo siwezi fanya hapa, hiyo tutaongea baadaye, lakini kuanzia hapa kitu ya kwanza ni kumalizana maneno, alafu ingine tutafanya baadaye.
Mm. Haya.
So kijana, umesema maisha ilikuwa aje na mama ambaye ulikuwa unajua, ulikuwa unadhani mama Akinyi?
Tangu nizaliwe sura ya Akinyi ndo nimeona.
Mm.
Sasa mimi huyo ndo nimejua ni mama yangu. Sasa vile nilitoka kwetu nikaenda kuishi na uncle yangu George. Ndo through uncle yangu nikapatana na mama yangu Naomi.
Mm. Mm.
Sasa mi sikuwa najua ni mama yangu, na tukadate, tukakuwa na uhusiano wa kimapenzi.
Mm. Mm.
Sasa alikuwa US ndio akarudi. Kurudi sasa vile alirudi mara ya kwanza tukapatana, akarudi tena. Lakini vile sasa alirudi mara ya pili, ndo vile tulienda kumchukua airport, ndo ukweli ikapatikana kwamba ni mama yangu.
Ndio mambo ikajulikana.
Sasa vile masiku zimeendelea, vile kumekuwa, tumepata kumbe ni njama ya baba yangu, tena ni njama ya uncle yangu George, na tumekuwa tukiishi na yeye. Nimepata tena pia Akinyi pia kumbe ako na mambo tofauti inaendelea.
Mm.
Sasa mambo imekuwa mingi. Hii familia mambo imekuwa mingi.
Juu unaona hata hakuna kitu ulibenefit hata kama huyo alikuwa anakutumia hiyo doo so.
Unajua kuna kinyongo, inaitwa kinyonga.
Mm.
Huyu mnyama ambaye unajibadilisha badilisha ni Akinyi.
Mm. Mm. Mm.
Akinyi kwa George anajulikana kwa Frank ni kama mama, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Alafu pia analeta hiyo upendo ya mtoto na mama. Sasa yeye amekuwa akijua ni mama kabisa, lakini amekuwa kinyonga kwa sababu kwake anaonekana mzuri.
Mm.
Akirudi kwa baba yake Mwangi kuna mambo ambayo hata ndio kufukuzwa kwa hiyo nyumba ni Akinyi ndiye alifanya hiyo neno. Yeye ndiye alipiga hiyo deal. Akaenda, yani kwa yeye anaonekana mzuri kwa Frank, lakini akirudi kwa babake anaenda anampika, inaitwa misumari, anadunga misumari kabisa, anaambia huyu mtoto ako hivi na hivi.
Mm. Mm.
Lakini sasa juu pia Mwangi anaheshimu bibi yake, anafuata hii mienendo.
Mm.
Alafu sasa pia anaingia anafuata mienendo na ajui kumbe pia ni mtego, kwa sababu hata hampendi, anapenda mtu mwingine George. Unaona? Umeona hiyo mchezo vile ilikuwa?
Kwa hivyo daktari Akinyi ndiye alipush Mwangi kumfukuza.
Akinyi ndiye alienda akadunga misumari huko ya mzee amfukuzwe.
Okay.
Lakini sasa pia Mwangi haelewi kwa sababu kama amefungwa macho. Unajua wazee, unajua sasa ndio hata Biblia imesema ishi na mwanamke lakini uishi na akili.
Mm. Mm. Mm.
Tumia akili kuishi na mwanamke kwa sababu hivyo ndio wamewekewa hivyo, wako na ujanja mingi.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa hata kama kuna wazee hapa nje ambao wananisikiliza, ishi na bibi yako lakini uishi na hekima.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Usiishi tu kimoyo moyo, usipende sana.
Mm.
Kuna mambo ambayo anaweza kuambia utumie akili kusolve. Huwezi tumia akili kufukuza mtoto yako.
Mm. Mm.
Sawa sawa. Sasa huyo Akinyi huyo ndio pia katika watu ambao nimeweka kwa bracket ako ndani.
Mimi nimeshangaa. Mm. Mm. Mm.
Kuna mambo ambayo Atakuja mwenyewe kusema ukweli. Mimi siwezi sema, siwezi sema, mimi siwezi sema.
So yani alikuwa anajifanya ni mzuri mkiwa na yeye, wakiwa na Frank.
Yeye ni Kwa Frank yeye ni mzuri, akienda kwa Mwangi sasa yeye anaenda kudunga misumari. Na akiwa sasa na George, sasa Mwangi sasa ni mbaya. Umeelewa? Anamwambia mambo yote mpaka wakapanga vile wanaenda kuoana, waende walifaa watoroke na hiyo mali yote, waende wafanye nini? Waende waishi.
So alikuwa anapanga waende kuama na George. Waende kuoana.
Alikuwa anapiga ni kila mahali anaweka kila mahali ni
Hata kulea kwake mtoto wangu Frank, si ati alikuwa anamlea kwa uzuri, alikuwa na evil motive.
Yes, alikuwa analea tu kwa sababu ya kuogopa Mwangi.
Na wenye pia pesa ilianza kukuja pia.
Pesa pia ilianza kuingia. Unaona?
So umesikia? Venye mambo ni tricky. Bro, unaona venye vitu ulikuwa unafanyiwa?
Mimi
Sasa hata kukua mpaka afike hapa pia ni neema ya Mungu. Na ndio maana mimi naambia watu usikose kwenda kanisa. Uenda omba Mungu sababu juu Frank mahali imefika ni Mungu, neema. Neema ndiyo imemfanya mpaka ni neema.
Ni neema ndio imefanya mpaka amefika hapa. So pia umesikia kinyisi bro hakuwa na kunini vizuri.
Juu mimi kusema ukweli siwezi kuwa nimejua hiyo juu amenitreat vizuri maisha yangu yote. Sasa siwezi kuwa nafikiria kwamba kumbe yeye ndo anaenda nyuma yangu kusema vitu vya vitu zingine.
Unaona, acha niwaambie kitu moja. Kama maneno ingeenda vile alikuwa anataka, kama ungeingilia maneno hata uweke kwa kamera, hii maneno ingeenda hivyo chini ya maji hivyo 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 hivyo, naone kila kitu amefaulu kila kitu, hata angepea mtoto sumu.
Kwa hivyo vile huwa wanasema, unajua kuna watu huwa wanasema hakuna yule anaweza kulelea mtoto vizuri kama we mwenyewe. Kwa hivyo mtoto wangu aliona ni kama ni mzuri, lakini alikuwa shetani tu.
Mtoto angekuwa kama hata ungeingilia story, ndio maana nakwambia pia wewe
Kama singeingililia hii story, si ndio daktari? So unaona anaumia. Hata kama ulikuwa unanipeleka mbio ile siku hiyo airport nini, mbona nakuuliza maswali, unaona sasa mambo ingekuwa mbaya zaidi.
Mtoto angekuwa ama angefanyiwa kitu moja mbaya zaidi. Kwa sababu alijua siku moja itajulikana na atakuja kumfuata. Kwa sababu saa hizi ameanza kumfuata. Sasa ana regret, anasema I wish angefanya mapema. Unaona?
So alafu kuna vitu zingine zenye ulikuwa unampea kama pesa nini, unaweza muuliza kama kuna kitu amebakisha nini ulikuwa unampea anything?
Nilikuwa namtumia pesa sana. Akisema nataka gari, namuuliza aniambie ni how much ita cost how much. So hakuna kitu singemfanyia kwa sababu nilikuwa nampenda. Na kama kawaida, as I had said earlier, nilikuwa nampenda as a boyfriend. Na mnajua mapenzi ya boyfriend na girlfriend at times were a bit crazy. So mi nilikuwa namtumia pesa, akiniambia kuna mahali nimeona shamba nzuri, what do you think about it? Namwambia it's a good idea, it's a good investment. Can you invest? How much is it costing? Ni eka ngapi? So ataniambia I'll send that money. So mi saizi hata sijui kama kuna kitu amebakisha ama yote alikuwa anapatia Mwangi.
Mimi kwa pesa zote nimetumiwa, kenye nilikuwa nabakisha ni pesa kidogo tu ya matumizi. Nguo, chakula, rent kidogo tukiishi na George. Pesa ingine yote nilikuwa napeana kwa baba yangu juu ya mambo na investment. Nilikuwa nataka at least I invest ndo tukuwe na kitu tunaweza ishi nayo after a while. So hakuna kitu naweza sema ati nilibakisha ati kubwa kama shamba, magari, hapana. Hizo zote nilipea baba yangu. Mimi nilikuwa tunabaki na pesa kidogo.
So ulikuwa unapea baba yako, Akinyi naye anapita mlango ya nyuma anachukua document wanaenda kupeleka na George.
George ndio naona kwambia ishi na mwanamke kwa akili. George na nani Mwangi akili yake ilikuwa imewekwa hapa hapa. Unaona hapa? Ilikuwa imewekwa hapa na huyo mwanamke Akinyi. Sasa kile kitu alikuwa anasema anafuata tu. Yes madam, yes madam.
Yes sir, yes madam.
Yes sir, yes madam. Hiyo ndio alikuwa amewekwa hapa ambaye si vizuri. Na ni vile nimekuambia pia mwanamke si mzuri. Na angefaulu hiyo shughuli ambayo alikuwa amepanga angefaulu, huyu mtoto hata angetolewa. Angeondolewa kwa sababu alikuwa anajua one day atakuja kufuata. Unaona? Kwa sababu wakati wangetoroka na George, unaona sasa mtoto angeshuku, angeona kuna mambo ambayo yanaenda vibaya. Na ajua ametoroka na mali ya baba, angemfuata. Na sasa hapo ndio sasa vita ingeanzia.
Sawa sawa.
Jua
So kitu ambayo imetuleta saa hizi hapa, mtoto wangu Frank, sawa sawa. Mama, maneno ilitendeka, sawa sawa. Maneno ilitendeka na ilikuwa makosa na mmekubali ni makosa, sawa sawa. So kitu ambacho nimeleta hapa, nataka mjue ni makosa ilitendeka na hiyo mambo muivute kabisa, kwa sababu hata kwa Biblia maneno makosa ilitendeka. Kuna nikwambia David alilala na bibi ya inaitwa Uria, bibi ya rafiki yake, sawa sawa. Ikatendeka na ikatendeka, na lakini alienda akaomba Mungu, Mungu mwenyewe alimsamea, sawa sawa, alimsamea na hiyo mambo ikaisha hivyo na maisha ikaendelea. Sasa nataka mkubaliane ni kwamba ilitendeka na mkujua hiyo mawazo ivutike, na nitawasaidia hiyo mawazo ivutike kabisa. Hiyo mawazo mabaya ivutike, uanze kuona juu na ni Frank uone Naomi kama mama na Naomi uone Frank kama nani, kama mtoto. Na mkishafanya hivyo, hiyo upendo irudi na mshikane, hiyo nguvu imshikane, mwanze kutafuta hii mali ambayo imechukuliwa na watu ambayo wana tamaa, sawa sawa, ambao ni George na hao wengine Naomi. Baada ya hapo sasa tuanze na Akinyi.
Kinyi.
Mimi ni Naomi.
Oh yes. Tutafute
Unajua ni mzee kidogo. Sawa daktari.
Naelewa, asante kwa kunini. So baada ya hapo tuanze kushughulikia. Na unajua mimi na vile nilikuelezea, mimi naendanga step by step. Mimi msikuwe na haraka. Na alafu pia wakati tutaanza kazi msikuwe na tamaa hiyo mali yote irudi mara moja. Mseme daktari tunataka tuamke magari zote ziko hapa, pesa yote kwa banki, hapana. Mimi sifanyangi hivyo. Hiyo labda ni Yesu ndiye anaweza fanya hivyo. Lakini upande wangu ni step by step. Sawa sawa. Tunaenda step, step by step.
Step.
Na hapa mimi ndio nitawapea mwongozo.
Alafu unajua ingekuwa ni ule mzae ndiye ako na hizo vitu ndio anamiliki kile, at least inge make sense kidogo.
Kwa sababu lakini si unaona iko kwa mikono ya watu wengine.
Juu at least pia ni baba yake. Sasa unaona iko kwa mikono ya watu wengine. So bro, wewe unaweza ambia nini daktari according to hizo mali venye ziko nje nini na nini? Ama achana nazo ama mshikane na mama yako awasaidie.
Daktari, kitu ya kwanza kabisa mimi nataka kuheal. Hiyo kitu ni uchungu sana vile nimesema. Sasa kitu ya kwanza yenye nataka ifanyike, mimi nataka kuheal. Nataka hii mawazo uchungu initoke.
Hiyo nimekwambia nitakushughulikia tu, usikuwe na wasiwasi.
Nataka tu ni heal.
Haya, kitu ya pili?
Kitu ya pili, kama tunaweza rudishiwa mali, juu sitasema nimekuwa nikiteseka, lakini maisha haijakuwa mzuri. Sasa kama naweza pata kitu hata mimi niendeleze maisha yangu, hiyo inaweza kuwa mzuri sana kwangu. Lakini kitu ya kwanza vile nimesema cha muhimu ni niweze kuheal, ndo at least tuanze kupatana na mama yangu njia ingine.
Haya basi poa. So Naomi?
Hata mi ningetaka aheal completely juu kwake najua ni uchungu zaidi yangu. Mi ni mtu mzima, I'm mature enough to understand what happened is a big mistake. Na ningeomba tu uhusiano wangu na my son pia iwe sawa. Mali ikitengenezwa na daktari itarudi polepole, lakini uhusiano wangu na mtoto wangu ningetaka pia ikuwe priority. Turudi sawa, anisamehe kabisa na heal, kwa sababu mi mwenyewe pia nimejisamehe.
Sawa basi poa.
Unajua kwa katika akili ya Frank nimeona kabisa amekuwa anachukia mama yake kabisa. Sasa yeye ndio anataka kuwa wa kwanza kusalamia mama yake na hiyo itoke. Najua ako na ile kitu ambayo inamsukuma kabisa, na hata ndio nakwambia ni neema, hata saa angekuwa hata amejinyonga, kwa sababu si kitu rahisi.
Unajua pia nasema hivyo. Nasema naweza taka heal kwa sababu ukiangalia ni mtu ambaye amelewa kwa familia ambayo ilimdanganya miaka hiyo yote.
Anaona kila mtu ni muongo saizi.
Akagrow. Akagrow akijua yule ambaye alikuwa anamthamini na kumwamini kama mamake si mamake, na ambapo bado amemtumia vibaya, alafu sasa mi nikapatana naye, so najua ako na uchungu mingi sana.
So ni amsalimie kwanza, alafu asimame, amsalimie, wacheke.
Yeye ndiye akuwa wa kwanza wasimame amsalimie kama mama.
So tupige story vizuri ndio uleta hao wengine.
Basa baada ya hapo nikiona kila kitu iko sawa, na unajua mimi naona kama moyo itakuwa bado ina mgumu, mimi sitaendelea.
Haya basi. Haya daktari.
Yes.
So nani anatangulia kusalimia mwingine?
Frank amke kwanza, salamia mama yake vizuri, msalamie, wacheke na amsamee kutoka ndani. Kama anaposamea juu juu, mimi naondoka. Mimi siwezi fanya kazi na mtu ambaye lazima ufuate masharti kidogo.
Haya basi poa.
Sawa sawa.
Sasa ndi hivyo.
Frank, amka usalamia mama tafadhali.
Mi
Na kama kuna mambo yote ulikuwa unataka kumwambia, mambo ya msamaha, wewe msamee hapo hapo mkiongea mama pia same same. Baada ya hapo sasa ndio mimi nianze kazi sasa. Siwezi anza kazi kabla ya hivyo. Hii ni kunasema kuunda uwanja.
Haya. Haya, basi poa daktari. Ehe. So salimia sasa, simama msalimiane. Wasalimiane, si ndio daktari?
Yes.
Eh, hivyo.
Mami itachukua time kuheal. Lakini cha muhimu ni tumeanza na hii step ya kwanza. Bora leo tunaweza ongea, hiyo ingine tutajadiliana baadaye.
Sawa. Asante pia kwa sababu umenisamehea. Na feel like a brand new person na naomba uhusiano wangu na wewe irudi kama ya ikue kama ya son and mother, isikuwe kama ile ingine. Kila mtu hukosea kwa dunia na nakushukuru kwa sababu umetake that bold step. May God bless you.
Yeah, ina mambo.
So sahii bro unaweza smile na mamako.
At least unajua sasa vile mambo at least naweza smile na yeye juu sasa ni mama yangu.
Eh? Eh.
Kuheal, tutaendelea tu kuheal, tutaendelea kujuana na maisha itaendelea.
So Haya basi poa. So huyu ndio daktari ulikuwa unataka?
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuanza kabla sijafanya chochote.
Eh. Mm.
Unajua bure ningesema hata nileta watu hapa hata waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe juu ya hiyo chuki.
Mm.
So mi nimefurahi sana na mi nafurahianga sana nikifanya kazi na naona matokeo instant.
Mm. Mm.
Naona matokeo sana. Mi nawaahidi kwamba hakuna kitu chochote kitatokea kibaya.
Mm. Mm.
Hiyo chuki itaisha kabisa.
Mm.
Okay.
Na sasa wakati uwanja iko sawa, sasa at least mimi naweza anza kazi sasa.
Mm. Mm.
Sawa sawa, kwa sababu najua nahudumia watu ambao wako pamoja.
Haya.
Unajua nishaenda kufanyia kazi mtu, kusaidia familia ambayo unasaidia familia kuleta mali na familia yenyewe haielewani.
Mm. Mm. Mm.
Hata mali haijafika washaanza kupigania mali.
Eh. Eh.
Mimi sasa hapo mimi kazi inasimamanga kwanza, lazima wafuate masharti kwanza.
Mm.
Na huwezi nidanganya mimi, huwezi niambia mko pamoja na mko pamoja, mimi naona.
Mm. So ukiangalia hivi daktari unaona wako sawa.
Mambo iko sawa na bado itaendelea kuwa sawa zaidi.
Eh. So sasa hivi mnaweza enda kwa hoteli mnunue chakula. So saizi chukua mtoto wako mwanze kukaa naye ile kidogo kunao nini na nini, umtunze vizuri sawa. So daktari atakushughulikia hizo mambo zingine sawa.
Sawa. Okay.
Yeah, so from here daktari unataka tulete nani kwanza?
Sasa kuanzia hapa, mtu wa kwanza nataka kwanza mzee.
Mzee Mm.
Mzee akuje hapa.
Mm.
Mambo na kinyi hiyo nitashughulikia baadaye. Hiyo mambo yake kwanza nataka niende ni study vizuri wakati nitaanza kumuleta na nijue kile kitu ambacho ako nacho.
Mm. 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 Mm.
Sawa sawa.
Mm. Mm.
Nataka niende niangalie, nipige darubini vizuri kile kitu ambacho ako nacho, alafu nijue nitaanzia wapi.
Mm. Haya daktari.
Mzee ndo nataka nianze na yeye saa hii.
Mm.
Sawa sawa. Mimi naita yeye hapa hapa hapa.
Haya. Yeah, so mko sawa saizi? So bro, sahii utarudisha namba ya mamako kwa simu. Unajua ile siku ulikuwa umesema umeisave na love emoji.
Ndarudisha namba ya mamangu kama mama.
Eh. Sawa basi. Haya poa bro. So unaweza ambia nini daktari sasa?
Daktari asante.
Mm.
Najua ita take time.
Mm.
Lakini step ya kwanza ndo muhimu. Sasa asante kwa kukuja leo.
Mm. Mm.
Hiyo ndo naweza ambia daktari, asante sana.
Na mimi nitawashika mkono mpaka kila kitu iko sawa.
Mm. Mm.
Asante.
Na ukirudi huko ng'ambo, tafutia mtoto kazi.
Mm. Mm.
Si mtoto amesoma.
Lazima.
Mm.
Uko na mtoto mzuri huyu, sasa akienda huko, hiyo mali mtasaidiana ikuje haraka haraka.
Mm. Mm.
Yes.
Haya, na unaweza ambia nini daktari?
Sawa. Mi naweza sema asanti sana.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu akubariki kwa sababu step ya kwanza isha take place na naona nafurahi kuona my son ako hapa na mimi na amenisamehea na hizo vitu zingine zote naamini zitaenda vile umesema nikuwe patient, naamini zitakuwa sawa kabisa.
Mm. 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 Mm.
So asante sana sana sana.
Mm. Haya basi. Haya, so guys, stay tuned, make sure you subscribe, like, comment and share the video. Yeah.